Una raha gani wewe kutizama na TV sasa hivi? Halo. Una uhakika unachozungumza? Okay. Dakika 5 niko hapa. I'll be back. Frank.
Yes.
Nafikiri hujawahi kuniangusha kwenye kazi yangu yoyote ambayo nishaga kukupatia.
Yes, I know.
Sasa kuna kazi ambayo inatakiwa usimisunderstand hata kidogo. Hii inahitaji uifanye kwa umakini wa hali ya juu. Yaani hata sijui nikwambie vipi.
Ni kazi gani hiyo?
Vizuri. Umeona huyu?
Yes, namfahamu huyu kijana.
Vizuri. Sasa huyu inatakiwa ni iwe isivyo apatikane usiku huu huu wa leo. Ikikosekana leo, hata kesho, usiku wa kesho, asiamke siku ya pili yake.
Sawa, nimekuelewa. Hiyo kazi ni ndogo sana kwetu. Nitakuletea ndani ya usiku huu huu.
Vizuri. Na ukifanya vizuri nitakupa zaidi ya vizuri vyenyewe. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Basi kuwa makini katika hili. Na usimisbehave. Ukimisbehave unajua jinsi nilivyo.
Sijawahi kukuangusha. Nitafanya kazi yako ipasavyo.
Take your time.
Okay, sawa.
Yes, hello. Huh? Okay. Hey. Sada. Sada.
Abe kaka.
Mnaenda kafungue geti kwa.
Sawa kaka.
Kazi nzuri mzee.
Nilikwambia sijawahi kukosea kwenye kazi hizi.
I swear.
Niko na kijana wangu dakika 10 tu.
Kazi nyepesi sana. Kwa anajifanya mjanja sana. Hem, fungua. Fungue, fungue.
Ni huyu hapo bosi.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Toa, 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 toa shuka, toa shuka. Pikipiki sianguke. Nilikwambia hayatopita masaa 24 nitakuingiza kwenye 18 zangu. Cheza na watu wote kwenye ulimwengu, lakini usicheze na mimi. Huyo hata usipomfunga utaenda. Nitakupasua kichwa hiyo. Yaani nitakupasua kichwa hiyo. Ujifanya mjanja ukanikimbia. Sasa hivi uko wapi? Uko kwenye himaya yangu. Kimya. Sada. Nisikilize. Na mambo haya mawili. Cha kwanza, naomba uachane na Sabrina. La pili, kuna kazi muhimu sana nataka nikupatie. Tukikubaliana na haya mambo mawili, basi wewe utaendelea kuishi kwa amani na furaha. Tumeelewana? Umeshakula? Nakuuliza, umeshakula? Umeshiba? Eh?
Nimeshiba.
Huumwi? Huumwi?
Naumwa.
Unaumwa?
Naumwa. Naumwa.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Umekiona hiki? Umekiona hiki chakula? Kula kwanza alafu nikutibie.
This is the lost love, mahaba yaliyoniua bila huruma.
Dada, kiukweli mimi siwezi kuolewa na Lee. Siwezi kabisa, yani siwezi. Mimi nampenda sana James. Hata kama mjomba amesema mimi nitaolewa na Lee, lakini haitawezekana. Mimi siwezi kuolewa na Lee dada. Siwezi kabisa.
Ah, Sabrina mdogo wangu, sasa utafanya nini? Mjomba tayari kashasema kwamba lazima uolewe na Lee, na mjomba unamfahamu ni moto wa makuti. Pia isitoshe, kumbuka tushapokea mahari mdogo wangu, ile alifai kuruka, si utaliekaje hili?
Hata kama iwe tumechukua mahali, kumetolewa sijui barua, sijui vitu gani, mimi hivyo havinihusu, lakini ukweli ndio huo, siwezi kuolewa na Lee. Siwezi kabisa. Halafu dada, wewe unashindwa kabisa kumshawishi mjomba, kuongea naye. Mimi nikaolewa na James, hali ya kuwa unajua kabisa mimi Lee simpendi. Hicho ni kitu ambacho hakitawezekana dadangu.
Sabrina, mimi niongee na mjomba? Hiyo nguvu ya kuongea na mjomba mimi naitoa wapi? Yaani naanzaje? Kwa mfano mjomba mwenyewe hali ndio ile ambayo uliiona juzi, wewe mwenyewe unamjua mjomba. Haya, mimi naanzaje mama? Ili swala natakiwa upambane wewe. Tena kama ndio sitaki kabisa niingilie masuala yako Sabrina. Ah, utanisamehe tu.
Sawa, kama umeshindwa kuongea na mjomba, naenda kumtafuta James.
Sabrina, wewe Sabrina, subiri huko. Sabrina mdogo wangu, ni wapi unaenda kumtafuta James? Hmm? Na kwani una taarifa yoyote kwamba yuko wapi? Mpaka wewe utoke hapo ukimbie kimbie tu uende ukamtafuta James kweli? Sabrina, nataka ukumbuke kwamba nakupenda sana na nisingependa nikupoteze. Nisingependa upotee katika mboni za macho yangu. Tafadhali. Tena nakuomba sana, hebu kuwa mpole. Sijui kama unanielewa.
Haijalishi, nitamtafuta popote pale mpaka nihakikishe nimemuona.
Okay. Acha upumbavu. Hebu subiri nakuja.
Karen, mama yangu aliwahi kuniambia hakuna mwanadamu aliyokamilika, na mwanadamu mjinga yule anaamini kuwa yeye ni bora kuliko wengine. Ili ufike, unahitaji upige hatua, na naamini Siwezi nikafika bila hatua yako. Nakumbuka uliwahi kuniambia kama nitahitaji msaada basi nikwambie, na nafikiri wakati sahihi umefika sasa. Unajua pindi nyika inapoungua usishangae kumwona simba na swala akisaidiana kukimbia. Panapobidi maadui hugeuka kuwa marafiki. Kwa hiyo nahitaji msaada wako Karen, na nitakulipa.
Ri, mambo yote unayofanya kwako sio kama nahitaji pesa. Hapana, huwa una kitu cha thamani sana ambacho nakihitaji.
Ni kitu gani?
Nahitaji tu penzi lako.
Penzi langu
Ndio, na nakuahidi nitakusaidia kila kitu endapo tu utakubali kuwa na mimi.
kuhusu.
Oh, oh, yeah. Nilipotanga tanga sikuona njia, niliuliza watu.
Kaka, shikamoo.
Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kumtafuta Naisi, maana nimeamka simuoni, wewe pia sijakuona. Najaribu kumpigia simu yake pia simpati. Sasa sijui pengine labda amepata matatizo, kwa hiyo nilikuwa natoka niende nikamtazame.
Okay. Naomba nikuulize kitu. Hivi unaweza kuniambia huyo Nice ni mtu aina gani?
Sijakuelewa
Namaanisha tabia zake.
kaka. Naisi tunaishi naye humu ndani, ni mtu tu mzuri, simple. Yeah.
Ah. Sikiliza. Hivi unavyoniona nimetoka kumfukuza. Yaani unaniletea mtu kahaba katika nyumba yangu? Mtu changu doa? Eh? Mtu anafika nilipo amevaa visketi vipo vifupi namna hii, anavaa viteti vyepesi vyepesi. Hivi unafikiria kuwa hii nyumba mimi nimejenga kwa ajili ya Dangulo, sio? Sasa sikiliza. Sihitaji nimuone tena yule mshenzi hapa nyumbani kwangu. Na wewe jiandae, rudi chuo. Bavu.
Oh, oh, oh.
My people, now enjoy. Friday don't land, I don't tire from work. Small brown envelope dey for my sock. Call my guy, say where we dey run am. Them say pull up, for your heart.
Ah.
Now enjoy we come do.
James, James.
Now enjoy we go chop. We go chop. If you no sweet you, my guy, I beg come out. But if you feel am for your body, make you shout. Oh, now enjoy we come do. Now enjoy we come do. Now enjoy we go chop. Now enjoy we come do. Boy, one hand for waist, other hand for cup. Shorty just the wine like say you no go stop. She tell me no stress me, just stay your lane. I say no wahala, make we scatter this place. Now enjoy we come do. Oh yeah. Now enjoy we go chop.
Woo! Yahoo!
If you no sweet you, my guy, I beg come out. But if you feel am for your body, make you shout.
Ah.
Now enjoy.
Na furaha sana.
Now enjoy we come do.
Ah.
Now enjoy we go chop. Now enjoy we come do.
Ah.
Forget your wahala, leave am for door.
Cheers.
Inside the shop, my guy, you know. If you there is business, you go block your flow. So go down.
Niambie,
Niko, wewe ndo ulinifunza kutumia akili panapohitajika nguvu, na wewe ndo ulinifunza kutumia hekima panapohitajika pia. Na nakumbuka uliniambia, mdogo wangu kuwa mwenye busara, mdogo wangu kuwa pia mwenye subra. Mwenye subra siku zote hufanikiwa. Vipi leo mwanafunzi wako nayakumbuka haya? Mwalimu wangu umekuwa kipofu yaoni.
unataka kuongea nini? Unajua furaha niliyokuwa nayo, ona jasho linavonitoka, ni kwa sababu yako. Nisikilize Lee, hivi unajua usaliti wa mapenzi? Unajua maumivu ya mapenzi? Unajua namna ambavyo mapenzi yanaumiza? Bado maumivu ya mapenzi yanakondesha, yananyong'onyesha, yanatafuna moyo, yanakuacha ukiwa mtupu. Hivyo unavyoteseka wewe na mapenzi, ndivyo mimi nateseka na mapenzi. Maumivu yako nayatambua each and everything. Mapenzi yangu kwako ni makubwa mno kuliko wewe na wewe Sabrina. Hivyo basi imenifanya nifanye haya yote na sijakurupuka katika hili, sijakurupuka, nimejipanga.
Niko, najua hii ni vita, na vita hili ushinde, unahitajika kutumia kila aina ya mbinu, iwe chafu au safi. Lakini kwenye vita pia kuna sheria zake. Wewe umevuka mipaka.
Lee, kumbuka mimi ni kakako. Kumbuka mimi ni kakako.
Kaka aliyokosa hekima anafaa kufunzwa pia.
What? Unasemaje?
Umenisikia Niko?
Lee, ina maana ninachokifanya mimi wewe ukioni?
Sio kwa upumbavu huu ambao unaofanya.
Unajua fika ninayofanya haya yote kwa sababu yako. Mapenzi yangu kwako ni makubwa mno. Acha upuuzi wa fikra hafu kiasi hicho.
Niko, wakati utazungumza.
Haoni nilichokifanya, haoni thamani niliyompa. Subiri.
Oh, jina lako ni sauti ya kumbukizi, lakini pia ni jeraha lisilopona. Ulichagua raha kuliko thamani, uliniacha nikilia, nikikosa wa kunifuta machozi.